Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Bila shaka mgomo wa madaktari katika hospitali hii ya rufaa ya Lodwar bado unaendelea, na kufikia sasa hakuna shughuli ama madaktari kutoa huduma, ila waziri wa afya katika kaunti hii ya Turkana Joseph Epem alisema kwamba shughuli wameweka mikakati kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata matibabu. Lakini tumeweza kutembea na kuzunguka ndani ya hospitali hii. Je, wagonjwa wanasema nini kuhusiana na mgomo huu ambao unaendelea kwa sasa?
Kwa majina naitwa Joseph Lopeyok, mkazi wa hapa Turkana. Nimekuja hapa kwa sababu ya dadangu ambaye aliadmitiwa Ijumaa iliyopita na akawa anaugua ugonjwa wa TB, na kwa kulingana na hali yake imezidi kuwa mbaya, na nikaambiwa na madaktari leo inafaa ahamishwe apelekwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ama ICU. Lakini kwa sababu ya mgomo ambayo inaendelea leo Kenya hii imeshindikana, imekuwa vigumu kwa kuwa hakuna daktari hata mmoja ambaye ako katika chumba kile cha wagonjwa mahututi. Dadangu pia anaendelea kuugua na hali yake inazidi kusorota.
Nimeleta hapa mgonjwa, ilikuwa ni Saturday mpaka saa hizi. Sasa ilikuwa inafaa leo apelekwe ICU. But kufika ICU hakuna daktari hata mmoja. Sasa daktari akatuambia tumrudishe tu hapa hivi, wamwangalie kwa hapa hivi, hakuna vile wao watafanya sababu huko hakuna daktari. Sasa mimi nilikuwa naomba tu government waweze kushughulikia tu maneno ya madaktari, sababu wagonjwa hapa hivi wanaumia. Wengi wameenda kwanza kwa hii mawodi yetu sababu hakuna daktari. Ma interns ndo wamejaa tu hapa hivi, of which hata wajui kitu.
Baadhi ya wagonjwa wameweza kutumwa kule maeneo ya Eldoret kuweza kuenda kupokea matibabu, lakini kwa sasa hakuna vile wataweza kuelekea kule kutokana na madaktari kukoma mahali hapa.
Madaktari ndio guso wetu, ndio anaweza kutusaidia. Wapewe haki yao, maana haki yao ndio wanadai, sababu wanapofanyiwa mazuri ndio atatibu sisi kwa njia, atatibu watu kwa njia mzuri. So serikali ifanye haraka, madaktari wapatiwe haki yao ili waweze kusaidia wananchi. Na kama madaktari wanapata shida, si watu watapata shida. Kwa hivyo serikali ishughulikie, na sisi tutafurahia serikali ifanye kazi vile anatakikana, kwa sababu kama hawezi fanyia haki inamaanisha hata sisi tumeshindwa, watu wataumia zaidi.
Serikali ishughulikie madaktari kwa haraka vile iwezekanavyo, juu wagonjwa wanaumia, eh? Watoto wetu wanaumia, warudi wafanye nini? Watibu wagonjwa, watibu watoto.
Hosi tukienda hatutibiwi, ni watoto wa KMTC ndo wanatutibu. Tunaomba serikali iangalie hii maneno. Tunaumia hapa. Watoto wakienda huko ni kuhangaika tu, hakuna mtu anawatibu. Wagonjwa ni kukaa tu hapo na wanarudi tena bila kusaidiwa.
Waziri wa afya katika kaunti hii Joseph Epem anasema kwamba wakazi ama wagonjwa waweze kujisajili katika bima mpya ya jamii ya SHA ili wakaweze kupata matibabu katika hospitali ya kibinafsi.
All I want to urge the residents of Turkana and the public is to ensure they have enrolled into SHA, because SHA allows you to access services from any and all facilities that have been empaneled by SHA.
Kutoka kaunti hii ya Turkana, Andrine Kilemi, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.